Huku shule nyingi na wazazi kote nchini wakiendelea kusherehekea matokeo mazuri ya mtihani wa KCSE mwaka 2024. Sasa kibarua kikubwa kiko kwa serikali jinsi ya kufadhili idadi kubwa ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na chuo kikuu. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Steve Keter, sasa baadhi ya wazazi na walimu wanaitaka serikali kubuni mfumo wa ufadhili utakaowapa kipaumbele wanafunzi kutoka kwenye familia zenye kipato cha chini.
Jumla ya watahiniwa 246,391 walipata gredi za kuwezesha kujiunga na chuo kikuu ambayo ni cha chanya katika mtihani wa kitaifa wa mwaka uliopita, ambapo shule mingi ziliandikisha matokeo bora kuliko ya mwaka 2023.
We had a transition rate, C plus and above. We had 214 students out of the registered candidates of 322 candidates. So that is 66.5%. An improvement from the previous year of 51.2%.
I am grateful to the Almighty God for having studied in Chebisaas. I've finished my 4-year course and God willing, I have attained a mean grade of A minus. I aspire to do a medical course that has always been my dream.
Kwa jumla, idadi ya wanafunzi ambao wamefuzu kujiunga na vyuo vikuu mwaka huu imepanda kwa zaidi ya 45,000 ikilinganishwa na wale wa mwaka uliopita. Japokuwa wazazi na walimu wanajivunia matokeo haya, wana wasiwasi kuhusu mbinu ambayo serikali itatumia kufadhili wanafunzi hao, haswa wale kutoka kwenye familia zisizojiweza.
Kama sasa Thika High 355 ni idadi kubwa, na ingekuwa ni furaha kama wote wanaweza kuingia, kusiwe na mzazi labda atahisi kwamba labda amekosa uweza wa karo.
If a student was unable to pay school fees at secondary school level, and then they are required to pay even more money at the university, it means this is a student who will definitely not get to the university. And we would urge that we give some consideration to that.
Like these two boys, they really to get full funding. Were it not for the mercy of the school BOM, these students could have not gone through the high school.
Hata kama yule wa kwanza klasi ile waliniwekea, waliweka klasi ya juu.
Disemba mwaka uliopita, Mahakama Kuu ilisitisha kwa muda mfumo wa ufadhili wa chuo kikuu ambao serikali ilitumia kuwafadhili wanafunzi waliojiunga na chuo kikuu mwaka 2024. Sasa haijafahamika ni mfumo upi ambao serikali itatumia kuwafadhili wahitimu wa mwaka huu kabla ya kesi kuamuliwa mahakamani.
Wazazi wangu nini si hawajiwezi ile sana. Sasa sijui kama maybe wataweza kunisupport kabisa. Hasa mi ningeomba kama MP ananisikia anisaidie pia mi, anisaidie na scholarship maybe niendeleze masomo yangu to the higher level.
I just believe that God, who made us to pursue our learning in high school, will also enable us to continue our education even at university.
Steve Keter, NTV Wikendi.